Kuna mtu kauliza swali hivi, kasema hivi kwamba hivi nikiapply no contact period, sio kusema kwamba nazidi kumforce au nazidi kumpush yule ex wangu aende mbali, kwa sababu kuna huyu anasema kwamba ana wasiwasi. Sawa, nimemshauri kwamba asitishe mawasiliano, asiwasiliane naye, ikiwezekana block, au ikiwezekana kama ana uwezo wa kukaa naye simu asiweze kumpigia simu, kumtumia message, it's okay hata asipomblock. Lakini akaniuliza hivi kweli nikifanya hivyo sio kusema ndo nitamweka mbali na nisahau na aoe au afanye kitu kingine? Inawezekana hili limekuwa ni swali kweli kwamba sio kwa huyu tu ambaye namjibu, inawezekana ni swali kwa mtu hata mwingine au watu wengi ambao wananisikiliza. Lakini leo nataka nikwambie kwamba siri pekee ambayo itakufanya umrudishe ex wako ni kumweka mbali, kumsitishia mawasiliano na kumweka kwenye no contact period. Nataka nikwambie kwamba kuna kanuni mbili za kuwarudisha ex. Kanuni ya kwanza ni peaceful mean, ambayo tunasema ni kanuni ya kistaarabu ya amani, ambayo imekuwa ikitumiwa sana vijijini, imekuwa ikitumiwa sana na watu wengi kwenye familia nyingi, za kuwatumia ndugu, jamaa, marafiki, kuomba ushauri muda mwingine kanisani, lakini muda mwingine kuwatumia watu wa karibu yake, kutuma zawadi, kubembeleza, kulia, kuchoka. Lakini hiyo haijawahi kuleta matokeo. Na hata kama muda mwingine mtu aende, lakini bado hawajatatua lile tatizo, bado umeenda ukiwa mnyonge, mlegevu, lakini muda mwingine umelazimisha kwa sababu kuna pressure nyuma ambayo labda ni wazazi nini. Sasa hiyo itatengeneza hata kama urudi utateseka, lakini hata muda mwingine ni pasenti ndogo ya kuja kurudi. Lakini ukitumia no contact period, mimi nakupa uhakika kwamba kwa sababu gani? No contact period inaongeza mvuto wako, mvuto wa kimapenzi. Kwa sababu gani? Mtu akiwa mbali, akiwa amejitenga, ina maana anaanza kuongezeka thamani. Kwa hiyo hicho kitu kitaongezeka. Lakini pia kitakuwa ni kipindi cha kuponya maumivu yako ya mapenzi, yale yote uliokuwa unayapitia yanakusumbua, yanakutesa, yanakuumiza, yote utajikuta yanaanza kuponya taratibu. Kwa hiyo unakuja kurudiana na ex wako, muda mwingine unafikiria mara mbili, hivi kweli sitokusema naenda kuteseka au niendelee tu na maisha yangu niachane naye? Lakini cha tatu, itakufanya sasa usioneshe hali yoyote ya udhaifu ya kuwa ombaomba, kutia huruma, kuwa mnyenyekevu na kumsumbua. Lakini kingine itakusaidia kwamba sasa usiwe karibu naye ambapo unazidi kutengeneza kero na kusumbua maisha yake. Lakini kitu kingine pia itakufanya uzidi kutengeneza ujasiri zaidi wa kuja kuwa mtu bora na wa thamani sana hapa duniani. Naamini leo ukitumia no contact period kwenye kama njia, kama process ya kumrudisha ex wako, utakuwa haujafanya makosa, bali utakuwa umetengeneza njia ya urahisi zaidi ya kumrudisha huku ukiwa umeongeza mvuto wako kwenye mahusiano yako. Mimi naitwa Coach Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.